Chizi, nini mbaya eh? Msichana mrembo tena swahiba chanda na pete wa Kidege, mpenzi wangu, mbona unauliza moyo wako?
Acha nilie Kalimbo, acha nilie nafsi yangu.
Ni kipi Mungu alichokunyima? Urembo bora kama Malkia Zuhura binti Jua, eh? Sauti ya ninga, macho ya vikombe, eh? Sura ya kuvutia kama mbalamwezi, na utembeapo, eh? Mtingisho wako zaidi ya gwaride la amiri jeshi, unatosha mrembo.
Mbali na sifa kedekede unazonipa hizo, mi nimebaki kama kisima baridi jangwani kisicho na mchotaji mwenye kiu.
Lakini sinasikia dume mwadume aliingia katika nyavu zako.
Hasa huyo dume ndiye anailiza nafsi yangu.
Sasa anaeleza vipi nafsi yako ilhali unayo nafasi ya kutamalaki moyo wake kwa mahaba?
Dume ameramba asali ya lulu na ameamua kuchonga mzinga.
Una maana fai kwamba anataka kuchonga mzinga?
Asali ya lulu imemnogesha eh? Kwa hiyo ameamua mzinga wote uwe wake.
Ah, Chizi, mimi sijakuelewa.
Dume yuwapanga kufunga ndoa na Lulu, na hapo ina maana mimi nitakuwa nimekosa bahati yangu ndani ya nafsi yake.
Sasa nimekuelewa Chizi.
Kwa utanisaidiaje Kalimbo? Kumbuka nyage ni kunyegezana.
Usijali, mimi nitakusaidia kwa hali na mali, kwa kuwa wewe ni mwendani wake Kidege ambaye ni mpenzi wangu.
Asante Kalimbo.
Usijali.
Tena afadhali nimekukuta mwana mapinduzi wa mahaba.
Kidege, bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi, na sharti kaa ukijua kwamba ndoa hufungwa mbinguni.
Ha, ila nakuapia hivi, njama njama zako na ganga zako zitaisha tu na Rumba tarudi mikononi mwangu.
Mimi sijilazimishi kwa Rumba, ninachotaka tu ni mapenzi ya dhati.
Cha usiku, acha kujifanya ndumakuwili. Unauma huku unavivia.
Kidege, mbona mimi sikuelewi?
Fumbo bibi siku zote fumbie mjinga, mwerevu atalitambua tu.
Acha kunifanya boya, fafanua maneno yako basi.
Cha usiku, ulinipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, eti umeniombea msamaha kwa mtawala, ilhali umemchukua Rumba wangu.
Kidege, acha kulilia maziwa yaliyomwagika. Rumba tayari ashafanya uamuzi wake.
Ila nakuapia hili, sitochoka kamwe. Nitapigania penzi la Rumba mpaka Rumba atarudi mkononi mwangu.
Kidege, badala ya kumng'ang'ania Rumba wangu, eka juhudi kwa Kalimbo wako.
Halo, pia wewe weka juhudi kwa Sheshe mumeo bibi, upo aliyekutolea mahari tangu udogoni.
Mimi hilo silifahamu.
Usilolifahamu bibi litakukera, tena litakukera haswa. Kwa taarifa yako sasa, Sheshe alikutolea mahari tangu udogoni, hata kabla ya ngoma za uchumba bibi.
Wewe umelifahamu vipi lilo?
Yeah. Huyo Jumwa sijui rafiki ya shangazi lako analijua fika hili, maana hizi habari zote zimetoka kwake.
Sijaamini masikio yangu.
Bibi we, jitayarishe kujinasua mikononi kwa Rumba wangu.
Kaka, nasikia ulifanywa dhuluma kwa kupokonywa mke.
Ni malimwengu hayo kaka, ila nitaendelea kujituma.
Mashipa alipokonywa mke kivipi? Mbona sielewi?
Unajua huyu bwana wazazi wake walimlipia mahari, lakini Rumba huyu alishamnyakua cha usiku katika ngoma za uchumi.
Sikiliza Ramoyo, hilo haliwezekani. Sheshe, endapo Kamanda Kalimbo atatoa amri, hata kama ni leo, tutapambana na mahasimu wako wote mpaka pale kitakapoeleweka.
Mimi niko tayari kwa kuwalipa chochote kile endapo mtanipigania. Umoja ni nguvu.
Tutakupigania Sheshe, ili mradi tu umpate kimada wako uliolipiwa mahari na babako.
Hivi nyinyi mnamjua Rumba vizuri ama mnafanya kumsikia? Kama mimi sithubutu kujitia kwenye kinywa cha mamba.
Unasema nini Mashipa? Mashipa, acha uoga. Inastahili tujitoe kikondoo ili mradi Sheshe ampate kimada wake aliolipiwa mahari na babake.
Tujitoe kondoo wakati wewe ndio tutoroka pale tulipokuwa tunakanda kando kama chapati.
Zipo hapa. Raundi hii kutakuwa na Kamanda Kalimbo, alafu na mimi mwana masumbwi, hakuna kitakachoharibika.
Nimewaahidi chochote mtakacho endapo kama mtakuwa upande wangu.
Na mjue mkimwacha Rumba ajishindie cha usiku, kwa kuwa yeye ni mwana mtawala, basi kesho atapokonya watu mabibi zao hapa Bombo.
Hapo umesema kaka.
Japo mko sawa, lakini mimi simo mpaka nitakapopoa mguu wangu.
Mashipa,
Sasa unaenda wapi?
Ejua ya adhabu ya kaburi ni maiti.
Mashipa, hatukuelewi Mashipa.
Unamaanisha nini wewe? Lazima tupambane na Rumba.
Nakuahidi Sheshe, kimada wako lazima utampata.
Ah, naona hamaki sasa zinataka kupasua bichwa la mtawala wa himaya.
Kirobo, wacha kucheza shere na hisia zangu.
Usijali mtawala, usijali. Mimi tayari nishazima kiherehere chake huo chonga wa machome.
Usilitaje hilo jina la huyo mpumbavu mwehu kabisa. Natamani nimshike hivi, nimrarue kama tambara bovu.
Mimi jemedari mtarajiwa Kirobo bin Kifeni. Tayari nimempatia adabu yake kali huyo chonga. Yaani nimempatia kichapo cha mbwa kuingia msikitini.
Ala, unasema ukweli Kirobo?
Tena nimempiga judo na karate la kifua. Hata hapo alipo nakwambia mtawala, yatapika damu tu.
Shabash. Yaani mbali na ule ulemavu na umbilikimu ulionao, lakini una uwezo mkubwa kiasi hicho.
Tena nakwambia mtawala, nimempatia onyo kali sana kwamba achunge ulimi wake kwa mtawala, la sivyo nimtoboe toboe.
Sifanya hivi. Wewe tayari nenda uwafuate walinzi wetu, maana alikuwa nimewatuma ukampe adhabu. Nenda ukawasitishe.
Haya sawa, ngoja niende basi.
Nenda tafadhali. Hao ndio mashujaa tunahitaji hapa Bombo.
Shangazi Nyadzua, yaani kati yangu mimi na wewe kuna mpaka mkubwa uliojengwa na mawe mazito.
Naam mwanangu. Una maana gani cha usiku?
Shangazi, moyo wangu unabubujika na machozi ya damu.
He. Ni kitu gani kinakutafuna moyo wako mwanangu?
Shangazi, ulifahamu kwamba mimi nimelipiwa posa na hukunifahamisha.
Nani amekupa uvumi usio na msingi?
Shangazi, mimi nitakuwaje mke wake Rumba wakati wazee wangu walichukua posa kwa Sheshe?
Yazike hayo katika kaburi la sahau mwanangu. Na uyazibe haya masikio yako usisikize ya waja, kama kweli wamtaka Rumba.
Shangazi, nitaishi vipi mimi bila Rumba wangu?
Rumba ni wako mwanangu. Mimi mwenyewe nakuhakikishia, eh? Rumba ni wako, eh? Hata usiwe na hofu.
Kweli shangazi?
Kweli mwanangu, nakulilia yamini kabisa, Rumba atakuwa wako, eh? Ila basi nataka uniambie aliyekwambia uvumi huu ni nani?
Niliambiwa na Kidege. Kidege aliambiwa na Chizi na Chizi aliambiwa na Jumwa, rafiki yako Chanda na Pete.
He? Yaani Jumwa. He? Yaani Jumwa ameamua kunidunga kisu cha mgongo. Hey. Ama kweli marafiki wanafiki. Hata siamini.
Sheshe, usaliti wa mapenzi umelemaza roho yako.
Binamu yangu Samba, moyo wangu umejawa na donda la mahaba.
Utazidi kuugua, maana ulimtupa Sidi kama ganda la mua.
Samba, yuko ninayempenda na si mwingine, ni Chausiku, na mimi sina haja na Sidi.
Najua umependa kivuli cha Chausiku.
Una maana gani ukiniambia nimependa kivuli?
Chausiku ashatekwa na watu wenye mali zake. Huna hunani, ukiuzwa hungami.
Raundi hii Rumba atajua hajui.
Bure yako sheshe, sheshe zako zitabaki kuwa kasheshe.
Endapo nitakutana na Rumba, nitamwaga sheshe zangu zote.
Dadangu Nyazua, habari za huku?
Habari za huku utaziweza?
Kwani kumetokea nini tena?
Kwani kumetokea nini tena? Yaani unajifanya hujui, sio? Ni kwa vile umezoea kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, sio?
Dadangu, mbona sikuelewi? Ama leo
Sikiliza we kibiriti ngoma, eh? Sina haja na salamu zako. Na geuza miguu yako na utembeze umbea wako huko mbele.
Leo ni maajabu. Yaani dadangu wewe, wachana na pete, kufa na kuzikana. Leo hii wanigeuka kama bahari igeukavyo tufani.
Nimechoka na wewe ndumakuwili, eh? Wewe ni pikipiki posta, habari kauzwa, kibiriti ngoma, msambazaji umbea hapa kijijini, eh?
Swaiba wangu, mimi ni mwanadamu, na kama ujuavyo siku zote mwanadamu sio mkamilifu. Kwa hiyo naomba kama nilikukosea unisamehe.
Tafadhali paondoke hapa. Na nyumba hii kuanzia leo ione paa. Wakati mwingine ukija hapa na kumwalia maji ya moto.
Wala haigombi.
Naacha huyo chizi kumsimulia kuhusu mahari ya Sheshe kwa Chausiku. Nenda pia kamsimulie huyo Rongwa Mwarongwe pia. Mwanamke una moyo wa buu, ulipatalo tayari alisambaza. Nyo, hebu nenda zako huko. Oh. Angalie hivi.
Nasikia uliachwa Solemba bwana Changawa.
Ndiyo bwana Karani, mhiba wangu Kamche alihamia vilima vya Wadawida.
Kwa hiyo sasa hivi unaugua maradhi ya mapenzi.
La hasha.
Acha kujificha wakati umebaki mseja. Acha nikwambie, tuache sisi tutambe na mabinti wa Bombo, wewe baki ukituangalia tu.
Ngoja nikupashe bwana Karani. Wakati ulipokuwa likizo, mambo kangaja alikuja. Nami nala nyama za mapaja.
Mbona sikuelewi Changawa?
Nilimtega binti fulani kwa sarakasi zangu za kutaka kujitia kitanzi msituni.
Alafu ikakuwaje?
Si vitendo vyake vilimtekenya na akanijia mlango wazi na mapenzi furi furi.
Ni msichana gani unaongelea wewe Jua Kalulu?
Anaitwa Wakio, msichana mrembo, alikuja kutokea sehemu za Mbololo.
Changawa, acha ujinga. Wakio ni mpenzi wangu alionifuata kutoka Mbololo.
Sio hivyo Karani, Wakio ni msichana mgeni hapa Bombo.
Hivi unataka kupindua marekebu ya penzi langu?
Kamwe siwezi kuiacha nafasi ya huba moyoni mwa Wakio iniponyoke.
Leo nitakumaliza. Niko tayari kumwaga unga kwa mtawala, lakini sio kupoteza penzi langu kwa Wakio. Unanisikia wewe?
Unanisikia?
Karani, jemedari jasiri wa Bombo. Mwache, mlemavu huyu.
Amenikosea heshima huyu Changawa.
Kamwe hawezi kupambana na wewe huyu. Changawa, umeshindwa kumlinda mtawala, umekuja unaleta vita huku njiani.
Salama yako. Hata mtawala anajua nafasi yangu hapa Bombo.
Dada. Hai, mbona unajitimai?
Chizi. Niache niwe mpweke, najitumai la moyo.
Mi nakwambia hata likanipiga konde la moyo, kamwe siwezi kuwa mpweke na unyonge hivi.
Heri wewe mwenzangu mwenye moyo wa chuma usiojua kujuma.
Juma, naona leo umenivalia magwanda ya chuma. Wataka unipe vite kama mchele eh?
Sikiliza chizi. Na huo chizi wako uliniharibia mchuzi.
Sikuelewa maanisha nini?
Hicho kidomodomo chako kilikosanisha na mwandani wangu.
Mwandani wako yupi?
Chizi, nilikwambia vizuri sana. Siri ya mahari ya Sheshe kwa Chausiku yapige komeo moyoni mwako, lakini wewe huyo ukaenda ukayasambaza.
Haya basi dada, nisamee. Lakini siri litibuka, mi ningefanyaje?
Sasa mwandani wangu Nyazua ashajua. Nimeingia nzunzua.
We nawe, Mambo madogo hayo yataisha. Yaani ndio umekufanya yani umekuwa mpweke hivi na kabaridi umejikunja hapa.
Unajua mimi sijazoea maneno.
Eh?
Wewe ni chizi kweli.
Mi ndo chizi, mwingine photocopy eh?
Ishika kama vile gobo wa mjambo.
Jambo Kirobo.
Si Kirobo tu, bali jemedari mtarajiwa Kirobo bin Kifeni.
Kirobo bwana, kama huna jipya tupishe tukamalize shambulio kwa mzee Chonga.
Hilo jambo lenye nyinyi mwalipania, mimi nishalimaliza.
Kirobo wewe, una maana umeshapamba na mzee Chonga kwa ujori wake ule.
Na hapo alipo sasa hata yajipasha na maji ya moto. Manake huyo nimempatia kipigo huyo. Hey.
Na habari hizo mtawala Rongwe wa Marongo anazijua.
Maye. Mimi nishampasha kila kitu huyo. Na amefurahia huo ushindi wangu.
Basi tuache tukadhibitishe kwa sifa unazojipiga nazo kifua.
Hapana, hilo haliwezekani. Mtawala amesema nyote mrudi mastakimuni kwenu. Manake hii kondo nyinyi hamuiwezi nyinyi. Hebu jiangalieni mwanzo.
Kirobo, acha mzaa, usije ukaleta karaa.
Mimi nadhani nishamaliza. Kwa hiyo turudini huko.
Waona matendo yako Rumba yalivyoitibua imani na utulivu wa Bombo.
Matendo yapi mama?
Tulikataa ushauri wangu wa wewe kumuoa Kidege.
Mama, kamwe nisingeweza dhubutu kuziruka mila na tamaduni za Bombo za kuchagua mke siku ya ngoma za uchumba.
Uamuzi wako unanipa tumbo joto na kuligawa himaya ya Bombo.
Mama, kuzienzi na kuzishiba tamaduni za Bombo ni hatma ya umoja wa wanabombo.
Kama si wewe kukiuka mkataba wa wewe kumuoa Kidege, Mzee Chongo hangetaka kunijeruhi.
Sikiliza mama, Chonga angedhubutu kukugusa, basi roho yake ingekuwa halali ya mkono wangu.
Sasa naishi na hofu kwa mashambulizi yake. Rumba,
Mama, lazima nimfunze adabu mzee Chonga. Lazima ajue kwamba wewe ni mkeo mtawala na pia hukuzaa mwana goigoi, bali shujaa kama vile mtawala mwenyewe mzee Rongwe wa Mwarongwe.
Rumba, Rumba mwanangu, achana naye.
Hey, halo! Kunguru kapanda ndege.
Alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe.
Mwacheka nini?
Twacheka hiyo nini?
Wasichana kijijini nyinyi, hamjaacha ulumbukeni.
Kweli nyani haoni kundule. Una lipi la kujigamba hasa gogo?
Sikilizeni, sina muda wa kujadiliana na madunga embe.
Madunga embe ni kina nani?
Madunga embe ni kina nani?
Ninyi, sisi tunang'ang'ania warembo akina Kidege.
Kidege ana wenyewe, akutaka wewe nani mwenda uchi wewe?
Utawaweza hao wenye nguvu kina Rumba na kina Kalimbo?
Wajinga nyinyi.
Hehe, halo!
Halo.
Kunguru kapanda ndege.
Kumbe alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe.
Warumba! Warumba!
Nani anajaribu kucheza na hisia zangu?
Ni mimi jemedari mtarajiwa, hebu ningoje.
Shujaa anapovaa zana za vita, sauti za kike hazifai kusikika.
Sasa hawa wanawake na sauti zao wako wapi hao? Wako wapi? Maanake mimi siwaoni hapa.
Wanawake wasipokuwepo, sauti za vilio za unyonge hazisikiki.
Oho! Ndio maana lile pambano lililosimulia wewe hauliwezi.
Robo, acha niende nikamvue mbeleko mzee Chonga.
Rumba, hayo mimi nishayamaliza.
Umemaliza kivipi?
Yale maneno na cheche nilizomrushia Chonga zimetoa ujasiri wake.
Sikiliza Kirobo, vita havipigani kwa maneno. Acha nikamaliza mwenyewe.
Rumba, sijui kama unisikia. Hata babako mwenyewe alishakubali Aisha. Sasa nina uhakika hata jeshi langu nimeliamuru lirudi.
Una hakika na maneno unayozungumza Kirobo?
Kwa hiyo wewe mwana wa mtawala Kinda, pia wewe rudi. Narudi basi hivyo.
Kirobo, unajaribu kuzima moto uliowaka kifuani mwangu.
Lakini Rumba, babako amekubali aishe. Sasa wewe unataka kwenda tu na babako amekubali aishe. Wewe ukubali kushindwa wewe. Wewe unataka kuleta shida gani lakini wewe? Hata ukaenda kufa huko unasema nini? Basi. Ngoja nirudi huko. Wewe unajipanga lako. Dala uwe makini huko. Sio kuleta shida hapa himaya ya Bombo. Vita vita. Nadhani. Leta shida. Mimi ndo kusema.